Wasanii mmepitia vishawishi vingi kiasi kwamba huwa mnaambiwa na baadhi ya watu ili kupata kitu fulani mnahusisha na masuala ya kutoana na wazazi. Ibraah pia ameposti hivyo kwamba alifikia hatua kuambiwa kwamba mtoe mama yake akakataa, ukiachia ndoto la kwenda chumbani. Ukiwa kama msanii pia mnafikiaga kwenye hizo level
Yaani kumtoa mzazi wako, mbona yeye alimwambia hajamtoa mzazi wake?
ili upate kitu fulani kwenye.
Sio rahisi. Unajua pia, yani mtu yoyote anapokuambia kitu fulani lazima naye akuoneshe mfano. Tungesema kwamba labda unaona mimi mama yangu sina, nimemtoa na wewe mtoa kwako, ingekuwa sawa. Lakini yeye nadhani wazazi wake wote wawili wapo. Kwa hiyo isingekuwa rahisi. Sidhani kama inakuwa hivyo. Unajua, ngoja niseme kitu kimoja. Mimi sijawahi kuwa na ukaribu na Harmonize. Yaani kuwa ukaribu kwamba najua tu ni brother hivi anapambana, anasaidia watu, anafanya maisha yake mengine. Leo tumemjua Angela kupitia nani? Tumemjua Ibraah kupitia nani? Kina Chidi na Kili walikuwepo, lakini pia walipata wakubwa pia kupitia nani? Umeona? Na watu wengine wengi ambao huenda tuwezi kuwazungumza kwa pamoja. Kwa hiyo sidhani kama huyu mtu kama ni mbaya kiasi hicho. Sidhani, yani sidhani. Mimi sidhani. Mimi kikubwa kila mtu anaweza akasema la kwake, ila mimi binafsi mimi nadhani kitu kizuri kwamba asingeyaongea yale, na kubwa zaidi angemtaka radhi tu, angemtaka radhi bwana mkubwa, kama kuna sehemu tulikosa. Binadamu hata yeye pia ana makosa yake, kila mtu ana makosa yake, na ukitaka kuprove hicho kitu, hata ile clip ya yule jamaa kazungumza tu vizuri kwa bwana, mimi namtakia kila laheri. Kwa nini yule pia hajazungumza mabaya mwingine? Kwa sababu anaelewa ni mtoto akinyea mkono anasema semaje? Usiukate. Yule ni mtu mzima anajitambua, na pia Harmonize ni msanii mkubwa, tunafahamu Afrika na dunia kiujumla, ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo kitu kizuri tu na angekutana naye akazungumza naye. Huenda alishafanya hayo kabla, hatujui, huenda. Lakini hakupendezwa kufanya katika mitandao. Hata sisi au mimi, sijui kama nitakuwa nazungumza sana, hata sisi au mimi binafsi yananikutaga, sio kwamba yanikuti, yananikuta tena mengi, huenda ameshanikuta makubwa kuliko hata yale. Makubwa sana. Hayo kuitwa chumbani tu, mbona vitu vidogo sana. Yaani mbona vitu vidogo sana. Huenda mimi nishanikuta makubwa, hayo kuitwa chumbani vitu vidogo sana.
Acha bwana Hamisi.
Mameni, kuitwa chumbani tu vitu vidogo sana.
Yaani mwanaume mwenzako anakuambia njoo chumbani.
Vitu vidogo sana. Vidogo sana.
Unanishangaza ukiniambia vidogo hapo.
Sababu kuna wengine huenda ashatukuta makubwa kuliko hayo. Na kwani kuitwa chumbani si vibaya, kwa sababu watu unaweza kuitwa chumbani, bwana njoo chumbani tuzungumze, yanawezekana. Bwana pita huku, huenda sebleni kuna watu, au njoo huku tuzungumze hiki. Na kama kuitwa chumbani, hakuna mtu ambaye hajawahi kuitwa chumbani. Kila mtu kashaitwa chumbani.
Sio kila mtu bwana.
Kila mtu ameitwa chumbani. Inawezekana, kwa sababu inawezekana tuko watu wengi, lakini nataka tuongee faragha mimi na wewe. Au inawezekana hapa kuna kitu fulani, hapa pasi kuzungumza mambo, njoo hapa tuzungumze. Si kitu kibaya. Ila kitu kibaya ni kukileta katika jamii mbele ya watu na kukifanya kama picha ya tofauti. Hiyo ndio kitu kibaya.
Yaani ile kwamba bana uliita chumbani lakini kwa sababu mimi msela nikagoma vitu fulani.
Hiko ndio kitu kibaya. Lakini tu kama ungesema tu bwana, fulani kaniita sehemu fulani, si kitu kibaya.
Okay.
Ni sawa sawa tu, sio tuseme vitu liweke vipi, lakini mimi nadhani si kitu kibaya. Na mimi tu kubwa kwamba nawaombea Mungu. Mimi naamini kwamba kama alivyosema yeye kwamba amesamehe ni kitu kizuri pia, na kama anavyosema pia jambo alifikisha kwenye mikono ya wazazi wetu BASATA ni kitu kizuri pia. Kwa hiyo ni kutakiana tu kila la heri. Mwisho wa siku sisi sote yani si mimi sio yeye sio yeye, wote hata tukidondoka leo safari ni Mtwara tu, hamna sehemu nyingine. Yani kwa hiyo
Watoto wa njia moja.
haina haja kunani kuchukizana, kwa sababu hata ukipita ardhini, ukipita angani, ukipita baharini, sisi sote tunakutana sehemu moja, kama Mtwara pale pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lengo ni kwamba kuzikana ndio kitu kizuri. Fedha zinaisha, au vipi bwana, umri pia unakwenda, au vipi bwana, vipaji pia vinakufa, kwa sababu kuna watu nchi hiyo walishakuwa matajiri bwana, lakini leo hawapo tena. Umeona bwana. Kwa hiyo sisi kama sisi sote njia moja, wote sisi ni wa kusini, haina haja kutengezeana matabaka. Umeona bwana, kwamba wa huku wasimsupport wa huku, wasimsupport wa huku, sababu sisi sote mwisho wa siku ni wa kusini. Na hii inapendeza sana ukiona kwamba siku moja bwana kusini ukamzungumzia Harmonize, ukamzungumzia Ibraah, ukamzungumzia Hamisi, ukamzungumzia nani nani na wengine tena watakaokuja bwana, hao ndo wasanii wa kusini.
Sawa sawa.
Inapendeza.
Sahihi. Harmonize kwenye post yake ile, maneno yake ya mwisho ni kwamba tuendelee kusapotiana Lakini pia kuna wasanii wengine watasainiwa pale Konde Gang. Tusishtuke tukisikia umesaini pale.
Kawaida, yani kama itakuwa nini, itakuwa jambo la kumpendeza Mungu, kwa sababu mimi siamini kama kuna mtu ambaye hataki kusaini Konde Gang. Sidhani.
Okay.
Sidhani hata wewe ukiwa mwandishi wa habari wa Konde Gang utakataa? Hauwezi kukataa. Hata wewe leo ukaambiwa bwana wewe mwandishi wa habari wa Konde Gang au msemaji wa Konde Gang utakataa? Huwezi kukataa. Kwa hiyo hata mimi nikiambiwa leo bwana tena nikipigiwa simu njoo Konde Gang, siwezi kukataa.
Okay.
Kwa sababu mwisho wa siku tusihukumu tu mtu kwa kusikiza kesi upande mmoja. Hatujasikia upande wa Harmonize alizungumza nini.
Sahihi.
Unaelewa vizuri. Na hata hivyo pia hatujui wenyewe walipishana nini. Kwa sababu hamna hata mtu mmoja aliyosema kwamba huyu tu alisema bwana watu sio wataki kufanya kazi na mimi sijui, huku hakusema chochote, huyu akasema nimekusamee. Hatujui kosa nini. Kwa hata mimi leo ikitokea niambiwa niende Konde Gang, nitakwenda miguu miwili. Leo nikaambiwa bwana naenda Wasafi, nitakwenda miguu miwili. Akisema njoo King Music, umeona hata African Princess, njoo bwana mimi si mbadala wa huyu, nitakwenda. Yes.
Mwaka umekuwa fukuza fukuza sana huu kwa wasanii kwenye lebo bwana, umenikumbusha pia hapa African Princess tena naye Yami tena naye Safari. Yaani huu mwaka Mbosso ameondoka Wasafi, Lava Lava pia, Ibraah tena naye, Yami tena naye, sijajua na kuna baadhi ya lebo zingine, lakini wasanii A-list wote wameachana na baadhi ya wasanii. Pia kuna changamoto kwa Rayvanny tena naye, kwa Rayvanny Mac Voice naye.
Umemsahau Maka Voice.
Yaani kuna changamoto kwa wasanii fulani kuzia kwenye lebo. Watu wapo sahihi wakisema uzuri wewe pia ni mwanasanaa na msanii. Mashabiki wapo sahihi wakisema lebo sahihi ya kusimamia wasanii kwa Tanzania ni Wasafi. Ukiwa kama msanii wapo sahihi
Sasa hao ni watu au nani wanasema hivyo?
mashabiki, na wewe unavyoona kabisa, kwa sababu of course ni wasanii wenzako hawa. Hizi lebo unapoziona, mashabiki wapo sahihi wakisema Wasafi ndio lebo nzuri kwa wasanii kuliko lebo zingine Tanzania.
Wasafi wanafanya vizuri. Kiuhalisia Wasafi wanafanya vizuri kwa nafasi yao, lakini pia hata lebo zingine zinafanya vizuri kwa nafasi zao. Kwa sababu gani? Mfano kwa African Princess sisi tusingemjua Yami kuliko yani tusingemjua Yami bila African Princess, au vipi bwana? Tusingemjua Angela bila Konde Gang, au vipi bwana? Tusingemjua Vanilla bila Kings Music. Umeona bwana? Huenda pia tusingejua na watu wengine kutoka kwenye lebo zingine. Maka Voice ndio labda alikuwa ashawahi kutoa nyimbo zake, lakini tusingemjua kwa ukubwa kama bila Rayvanny, au vipi bwana? Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake katika jamii na kila mmoja ana nafasi yake katika kutengeneza la kwake. Ndio maana yani kama unavyoona vidole vya mikono ambavyo havifanani, ndio pia hata sisi binadamu tumeumbwa hivyo hivyo, hatufanani. Labda nguvu ya Diamond kumpeleka msanii mpaka hapa, nguvu ya Harmonize mpaka hapa, nguvu ya Rayvanny mpaka hapa, nguvu ya nani mpaka hapa, nguvu ya Alikiba pia naye mpaka hapa. Kwa kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo ikitokea nafasi, hata wewe narudia tena kuambia ukaambua ukawe msemaji au mwanahabari wa gengi yoyote au kundi lolote katika hayo, usikatae. Katafute riziki, kwa sababu sisi tunachoangalia ni riziki tu. Sisi watoto wa kimaskini. Umeona vipi? Umeona bwana? Leo Ibraah kapata nafasi, kaomba kuondoka kwa sababu kashaona nimekuwa kwa nafasi yangu, acha na mimi nikatafute riziki sehemu zingine. Leo tumeona ndugu yetu Yami sijui au vipi bwana, tumeona na wengineo. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri tu, kizuri kikubwa tu watu tuachane kwa amani, kwa sababu sisi tunakufa, hatudumu milele. Tusiwekeane vinyongo, sisi ni binadamu ili tuweze kuzikana.
Sawa sawa.
Yes.
Industry sijui niseme ni kusapotiana au ni unafiki pia, kwa sababu mara nyingi ukishatokea mtafaruku, ile timu ambayo mlikuwa ni wapinzani huwa kuna ukaribu unajileta. Yani kuna ukaribu unajileta. Mfano Baba Levo kuna kipindi alikuwa akimpiga sana vijembe pia, labda Ibraah kuna vitu fulani msanii na nini, lakini kwenye hichi kipindi Baba Levo kama amekuwa na upande na Ibraah hivi kwamba oya familia Ibraah naye hakuwahi kumfollow Diamond, lakini kwenye hili sakata naye amemfollow Diamond Platnumz.
Yeah. Amekuwa rafiki yake sana. Yeah.
Simba naye ameonekana kwenye posti zake ameweka wimbo wa copy na kupaste wa Ibraah naye. Sijui ni hiki kwenye kusapotiana, huwa wasanii huwa mna mifumo gani huwa? Kwa nini kwenye vita ile timu pinzani ndio huwa wana tena?
Mziki hauna adui wa milele na mziki hauna rafiki wa milele. Ndio maana pia unaweza kutoa wasanii fulani walikuwa marafiki, leo wamekuwa maadui.
Na leo walikuwa maadui, kesho wanakuja kuwa marafiki. Mziki hauna rafiki wa kudumu na hauna adui wa kudumu, na pia mziki hauna adui wa kurithi. Kwa sababu wewe ulikuwa bosi wake na fulani, au kwa sababu huyu alikuwa rafiki yake fulani wakagombana, mimi ndio nisiwe rafiki yangu. Hapana, mziki unabadilika badilika. Kwa hiyo usishangae Ibraah kasainiwa Wasafi. Nakwambia ukweli.
Okay.
Usishangae Ibraah kasainiwa Wasafi na maisha yakaendelea, au Ibraah kasainiwa African Princess, au kamkuta Ibraah yuko na Vanilla Kings Music. Yote yanawezekana. Na hao ambao wanasema leo hawasemi, kesho unakuta kwenye show moja wanaongea lugha moja. Kwa hiyo mziki hauna adui wa kudumu na wala hauna rafiki wa milele, hata pia adui wa kurithi mziki hauna.
Bwana bwana.
Hii yote yanawezekana. Kwa mfano wewe, kuna wasanii wangapi unajua walikuwa wasemi, alafu sasa hivi ni marafiki?
Ah, kweli ni wengi.
Wangapi? Wengi. Kuna wasanii wangapi walikuwa ni marafiki wakubwa lakini leo hawapatani? Ni wengi pia. Kwa hiyo mziki ndio ulivyo hivyo.
Sawa sawa.
Yes.
2025 huu mwaka mwezi wa 5 sasa hivi tunaendaje ndugu yangu, mashabiki zako tangu waache dubwana la Ramadhani ile, haya sasa miezi mingine tunafanyaje kaka?
Kwanza tumuombe tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nasemaga hivi kwa kuwa sisi binadamu tunapanga na Mungu naye anapanga ya kwake. Tutarajie tu vitu vizuri vingi sana vinatoka. Unajua mimi pia sipo kwenye lebo. Sasa mimi sina kunidai bilioni 1.
Sahihi.
Mimi sina kunidai bilioni 1. Kwa hiyo mimi nipo huru. Kwa hiyo ni mimi tu mwenyewe kutoa nyimbo wakati gani na siku gani labda, na hivyo kufanya. Tupo na kina manager Dani hapa, tukina J-Drama wapige miziki mizuri, turekodi, tutoe nyimbo. Lakini sio kwamba nitadaiwa bilioni 1 au nitapewa barua kusimamishwa mziki.
Sawa.
Hiyo sipo kwenye lebo na au sipo kwenye management ya aina yoyote. Kwa hiyo watu watarajie tu vitu vizuri, watarajie tu mambo mazuri, tumuombe Mwenyezi Mungu tupate nafuu na tupate uzima, kwa sababu sisi tutazungumza, lakini Mungu yeye ndo anafanya kila kitu.
Sawa sawa.
Yes.
Ile combination yenu wewe TX Dula cha Talent ile ipoje ile?
Ile inaitwa wana. Ile ni wana. Ile wana kuna Madilisha, kuna TX mwenyewe, kuna Azaboi, kuna mtumishi Obama Chadi. Wale wapo watu kama watano wanne hivi nadhani. Kwa hiyo mimi wamekuwa tu ni sehemu ya familia, wamekuwa kama ndugu yao ambao pia wananisupport na ndugu yao ambao tunafanya kwa pamoja, tukipata nafasi tunakutana, tunafanya vitu vizuri na watu wanapenda vile tunavyoimba, tunavyokuwa sehemu tofauti tofauti. Yes.
Sawa sawa. Yule mzungu wako ndo basi tena.
Mzungu simtaki tena. Mzungu tushachana bwana. Tangu mama mzungu tumeachana.
Sawa, lakini ndo basi tena.
Mzee sitaki tena. Sitaki tena. Sitaki. Yule sasa.
Kuhusu wazungu?
Sitaki tena. Sitaki tena. Wazungu. Kwa nini usimuone hata Harmonize tangu ameachana na Sara, mzungu gani tena mwingine alidumu naye? Hakuna.
Hakuna kweli.
Kwa hiyo mimi tena wazungu sitaki. Wazungu sitaki, wazungu wanatia stress sana.
Sawa sawa.
Sana. Mzungu ana manyanyaso. Mgo sitaki sana. Ufue wewe, upike wewe. Sitaki.
Sema nao watu wako bwana Bwaka, kijiji ndo hichi hapo bwana kupitia Bongo 24. Waahidi au waambie chochote ndugu yangu.
Kwanza mimi nashukuru sana, nimefurahi sana. Sijafanya interview na wewe nadhani ni muda sasa kidogo. Kwa hiyo nimefurahi sana kufanya interview, lakini pia nawapenda sana watu waendelee kutazama Bongo 24, kama walivyosema 24 masaa 24 waendelee kutazama, pia wasisahau kusubscribe na kuenjoy. Habari ni nyingi na mambo ni makubwa yanakuja, kwa hiyo watu wakanisupport Hamis BSS, Instagram natumia Hamis wa BSS underscore na mitandao mingine yote ya kijamii Hamis BSS. Kikubwa tu kwamba nawapenda na watarajie vitu vizuri. Mimi kama ninavyosema, sisi tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake. Yes.
Sawa sawa. Bana, mimi pia la kumalizia ndugu yangu, leo ni tarehe 15 mwezi wa 5, na kama mwezi tushagawa, na kama nina kumbukumbu vizuri tarehe 25 huwa ni siku ya kusherehekea ya Madam Simba, kama nitakuwa na kumbukumbu sahihi.
Mwezi tushaugawa.
Kama nitakuwa na kumbukumbu sahihi.
Ndiyo bwana, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yes man. Tarehe 25.
25
Bwana uko vizuri sana.
Basi ikipendeza bana, huu mwaka tumuishi kabisa labda Madam Simba. Au
Madam Simba happy birthday, Kiingereza.
in advance.
Okay. Madam Simba, happy birthday to you. Mungu akupe umri mrefu sana. Mimi nakupenda sana. Mimi naitwa Bwaka, Miss BSS. Na mama amenikumbusha kitu kizuri sana. Ingawaje nilikuwa najua ni mwezi wa 5, ila sijui tarehe ngapi. Kwa hiyo nimefurahi sana kunikumbusha, lakini pia Da24 sisi sote tunakutakia happy birthday to you.
Mungu akubariki sana, akupe umri mrefu, endelea kusaidia watu, usichoke. Yes.
Sawa sawa. Basi bwana, mimi naitwa Mr. Mama na asante kwa wale ambao wana subscribe na like na comment kupitia Bongo 24. Tumezungumza mengi hapa na Hamis BSS and of course amewaambia bana mashabiki zake jitulieni tu, hivi karibuni anakuja kuachia kazi zake. Na mimi niwaambie tuendelee kutulia na kuendelea kuichagua Bongo 24 the house for all exclusive interviews. Si ndio sasa?